Cheki.
Faster. Faster, faster tukienda. Hapa hivi.
Inatembea.
Kwenda twire marĩtwa maku, twĩre nĩwe mũthuri wa itũra rĩrĩ. Na ũgĩtwĩre.
Rĩrĩ tũrore hau
Ĩĩ.
nĩ hau na haithuo mũno.
Kwa majina naitwa Margaret Wambui. Ripoti kuna mtoto ameanguka kwa mto. Tukakusanyika sisi wote wanakijiji, tukakuja tukajaribu vile tutaweza, lakini hatukufaulu. Ukweli tulijaribu mpaka masaa ya 6 ndio tulitoka kwa mto. Mtoto ni kijana wa miaka kama 7 to 8, na kutoka kwa sababu soso yao alituambia huyo mtoto alikula lunch. Kwa hivyo ni kama afternoon walikuja huku kwa mto.
Wakati alipokuwa wakija pengine kuogelea hapa kwa mto, mmoja wao sasa ndio aliweza kubebwa, lakini mmoja bado hakutumbukia kwa maji. Kwa hivyo ningeweza kuomba wazazi wa kijiji hiki cha Mwihoko tu, na sio hapa tu peke yake, wazazi waweze kuangalia watoto, kwa sababu watoto wakiwa nyumbani usipomwangalia atakuwa pengine ameenda mahali pabaya.
Kwa majina mimi naitwa Kariga Jenga. Jana alikuwa anaitwa Thiong'o, alikuwa miaka 7 na alikuwa anasoma Mwihoko Primary. Ripoti ya shosho yule anakaa na yeye, kunasemekana alifika huku kitu kama saa 8 hivi. Amesema aletee mahindi ndio aje apande kwa shamba. Sasa hii kijana walikuwa naye wakakuja, wakasindikishana sababu ni marafiki, wakaweza kufika hapa. Badala ya kupeleka mahindi pahali mama yake alikuwa anafanya kwa shule, wakafikiria vile watoto tu wanafikiria, wakakuja huku kwa mto.
Tumeng'ang'ana. Huu ni muda wa saa 3 hivi tukitafuta, lakini tungehimiza wazazi na jamaa watupatie muda wa kutosha. Changamoto ziko, maji machafu, bado tuko na changamoto za kuingia kwa yale maji, kuna machupa. So tungeomba familia watupatie tu muda kidogo, tukipata mwili na hatutawaachilia.